Wakina mama mjambo? CCM oye! Kembaki oye! Sawa, tumeshapata malalamiko yenu. Mimi kama diwani wa eneo hili nishapata malalamiko yenu tangia jana. Nilipigiwa simu na wenzenu hapa akiwemo Paulo na wengine walinipigia, lakini pia ofisi ya mbunge nayo imepata haya malalamiko. Lakini kimsingi ni kwamba hapa hampo kisheria, lakini tutaendelea kuwaombea ili wakati tunafikiri sisi kama halmashauri kwamba mfanyie wapi biashara, wakati huo muendelee kuwepo hapa, si ndio hivyo?
Ampige hata makofi.
Tutawaombea kia Jumatatu tuone namna gani tunaweza tukaongea na hizo mamlaka, tukaona tukashirikiana na ofisi ya mbunge kuhakikisha kwamba tunawaombea kwa muda. Sisi lengo letu ni kwamba hili dampo lihame, na kwa sasa tulikuwa na kusudi la kusukuma hilo dampo kabisa mpaka kule ndani, ili mwisho wa siku hapa pasiwe na kitu chochote, alafu mvua zikiisha tulipeleke dampo Magena. Ninachowaomba mimi na wito wangu, mtusaidie mtu yeyote asirushe uchafu hapa. Wengi wengi hapa ni wajasiriamali, tunataka watu wanaojituma, wanafanya kazi.
Mm.
Sasa tukiwazuia wakati mwingine kujituma, watoto wengine watakuwa wezi, wakina mama wataanza kuombaomba, maisha yatakuwa magumu. Sasa na sisi tunahitaji muendelee kutunza familia. Sasa mtusaidie, ndio maana unaona kule tulikuwa tumefunga kamba, hii njia tumeisafisha na hii. Sasa hivi sehemu ambayo tunaingiza uchafu kwa sababu mvua zipo ni pale pembeni.
Mm.
Ukizembea pale ambapo panakuingizia kipato utaumia.
Eh.
Tunaelewana jamani?
Eh.
Kwa hiyo tujitahidi sana kuzingatia. Mimi nafikiri tuko na ofisi ya mbunge hapa, kwa maana ya katibu wa mbunge, naye atasema tutasaidiana naye kuwaombea kwenye mamlaka zinazohusika, mamlaka ya usafi. Nafikiri jana amekuja bwana afya hapa.
Mm.
Anaitwa Munga, nishaongea naye.
Kabla yote nitoe salamu za mpendo wenu rafiki yenu Mheshimiwa Kembaki, anatambua tuko hapa, amewasalimia sana.
Nashukuru.
Tumepokea taarifa hizi toka jana kwenye ofisi ya mbunge, malalamiko mengi, na pia na leo asubuhi kuanzia saa 11 nimekuwa nikizipokea. Nikasema leo lazima nije hapa ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea, lakini pia nimpongeze diwani kwa jitihada zile ambazo zimeonekana hapa. Mazingira ya leo si kama ambavyo tulikuwa tunakuja, maana hata inzi leo hamna,
Mm.
Leo naona kwa kweli hata mimi
ni pasafi sana.
Mm.
nitamaliza ninunue nyama
Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara mlioko hapa, tunatambua hasa mimi kuna baadhi yenu ninawatambua na wafahamu hapa kutokana na hii biashara, maendeleo yenu ninayafahamu. Kuna watu wamejenga hapa Mheshimiwa Dina ambao nawafahamu mimi kutokana na hii biashara nawafahamu,
kabisa.
Mm.
maana mimi ni mwenyeji wa hapa.
Yeah.
Jamani, hebu msikilizane hapa.
Tutaiomba mamlaka iliyoko waweze kutafuta namna nzuri ya mazingira mazuri ambayo mnaweza kufanyia hii biashara.
Mm.
Zamani ndio kulikuwa na uchafu zaidi mbaya sana na uozo mkubwa, lakini hawa watu walikuwa hapa.
Mm.
Lakini sasa hivi angalau ni pasafi. Kwa hiyo kama wakati eneo linatafutwa wasisumbuliwe, waendelee kuwepo hapa mpaka pale eneo litakapo limepatikana, kwa sababu ukiwasumbua leo wakiondoka hapa na eneo lijapatikana, sehemu ya kuweka haipo. Kwa hiyo watataabika, wana mikopo, wanasomesha watoto na watashikiwa vyombo vyao, mikopo kurejista kwa ni kazi.
Mm.
Si ya mbunge kwa pamoja na nyie, lakini kikubwa tu tuendelee kushirikiana na msikubaliane sasa nyie na watu wanaokuja hapa kuwarubuni. Shida yenu hapa, watu wanaotoka huko hana cheo chochote, sio serikali, hayuko kwenye system.
Mm.
Akija hapa nyie ndo mnamuona Mungu amekuja sasa, mnaanza kuungana naye, mnajiharibia, mnajiroga wenyewe, mnaanza kutafuta mchawi, kumbe mchawi ni nyie wenyewe.
Mhm. Mm. Wenyewe
Kwa hiyo mjiepushe na hao watapeli na watu ambao ni waongo, wanakuja kuambia watawasaidia.
kweli
Je, walishawasaidia chochote?
hamuna kitu.
Si wanakuja wanapiga hapa sasa, na nyinyi mnapiga makofi, wanaondoka, mnapata majibu yoyote?
Mm.
Lakini walipokuja mbunge majibu yamepatikana, hajapatikana. Ameondoka mbunge siku hiyo mashine akaingia hapa. Kwa hiyo lazima muelewe watu gani wanaweza wakaja mkapata msaada hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tushirikiane, tushikamane, kazini yote pamoja, tuendelee kushirikiana na sisi tutasimama pamoja na nyie, lakini pia kazi inaenda vizuri na hayo leo jitokeza, sijaona jambo kubwa sana. Tutawashauri na wasimamizi wa halmashauri na kuwaomba ili waendelee kuwasikiliza. Ninaamini, ni imani yangu kwamba watawasikiliza vizuri na wataweka sehemu ambayo ni sahihi ili muweze kufanya biashara zenu kwa amani. Asanteni sana.